Alipoondoka hapa nchini wiki iliyopita kwenda Windhoek, Namibia, katika mashindano ya bara la Afrika ya ulengaji shabaha kwa mishale ama ukipenda archery, hakuna aliyejua kuwa Shehzana Anwar angepata ufanisi. Shehzana sasa atawakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki jijini Rio, Brazil, baada ya kumshinda Rehim Mansur, raia wa Misri.
It was an amazing experience. It was exhilarating. It was incredible. There's no words to describe an experience like this. I will let you know when I finally believe it myself. When it finally hits me, I will let you know definitely.
That does mean it has not, you are not internalized it?
No, not yet, not yet. This is why I'm wearing the medal, so I can feel it, so I remember every time. So I know I'm not dreaming.
And she shot superbly. She beat the other countries who have got their foreign coaches and everything. She was just excellent.
Nchini Namibia, Kenya iliwakilishwa na wachezaji watatu, lakini Shehzana ndiye aliyefanikiwa kufuzu kwa michezo ya Olimpiki. Mchezo huu wa ulengaji shabaha kwa mishale uliingia hapa nchini zaidi ya miaka 20 iliyopita, na japo haina umaarufu mkubwa hapa nchini, sasa binti huyu anajua yale ambayo anafaa kufanya ili atambe katika michezo ya Olimpiki.
Training, a lot of hard work. I'm guessing it's going to be a very, very busy 6 months from now until the Olympics. It's going to be tough. There's no other way to say it. It's going to be extremely tough. That's why there's a lot of hard work that's going to be needed to be put in from now until then.
Binti huyu mwenye umri wa miaka 26 ni mwana wa mwendeshaji magari ya Safari Rally Azar Anwar. Katika mchezo huu, mchezaji anatumia uta maalum pamoja na mishale. Mmoja baada ya mwingine, mchezaji atatumia vifaa vyake kulenga sehemu hii.
After you've picked up your bow, you draw up to the line, and your profile normally is you stand with your feet apart across the line. Your front should be facing vertical to the target. Once you lift your bow and you draw back, you aim through the sight and you release. But during this whole process, your head, your back, your spine, all is in one position. It's all vertical, stiff, straight, no slouching, nothing.
Katika mchezo wa Olimpiki, mchezaji anastahili kurusha mikuki 72 kwa awamu 12. Mchezo huu ulijumuishwa kwa mara ya kwanza katika michezo ya Olimpiki mwaka 1900, huku wanaume pekee wakiruhusiwa kushiriki. Wanawake walishiriki miaka 4 baadaye. Ulisimamishwa kwa miaka 10 kisha ukarejeshwa tena mwaka 1972 jijini Munich, Ujerumani.